Dozen Selection.
Uwanja pa Biafra Kinondoni hapa katika mchana ambao Chief Goodlove ameamua kuja kutoa kwa kina mama mchele, chakula ambacho naamini kila Mtanzania anatamani kuweza kukila, na leo ndo msaada huo Chief Goodlove ameamua utoe kwa kina mama. Dotto Magari ni moja kati ya watu ambao wapo na Chief Goodlove sambamba kuanzia mwanzo mpaka siku ile ya mwisho. Tuzungumze naye kadhaa anapofarijika na mengi atuambie kuhusiana na tukio la leo. Dotto Magari, inakuwaje?
Wadogo zangu vipi?
Salama kabisa.
Nye, yani hamuishi na jambo.
Ni muhimu sana.
Jambo dogo lolote mshajaa.
Tutafsiri ya wanahabari.
Hata kwani yule amjui mtu aekaeka au mumjui yule kama yule si mtu aekaeka.
Okay. Doto, angalia kamera siko huko.
Halali mpaka ajue dunia kaifanya nini. Au mumjui mdogo wangu Chief Goodlove maisha yake.
Tunamjua kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kaamua kujitolea kutoa sadaka. Watu waliongea mengi sana. Chief Goodlove hivi, Chief hivi, akanifuata brother, nataka kufanya hamasa.
Ndio.
Sawa bwana, kwa kina mama nigawe mchele.
Ndio.
Nikamwambia fanya hamasa nzuri mdogo wangu ili uwaaminishe wananchi. Manake wengi wanasumbuka na wewe. Hawajui ukweli wako uko wapi. Sawa, lakini leo onyesha ukweli kwenye jamii. Basi kaamua kuonyesha ukweli mdogo wangu kwenye jamii.
Sasa.
Wengi walikuwa hawajui ukweli wake uko wapi, lakini leo wameamini ukweli wake.
Ambao ni ukweli upi Dotto Magari?
Wa kimaisha kama huyu mkweli ya maneno anayoongea kwenye mitandao na vitendo vya ukweli anavyovifanya. Sogeza maiki yako.
Na mbona yuko mbali Doto?
Sogeza maiki yako wewe bwana. Vipi bwana, unataka kuniumiza mwili wangu
Sawa. Sawa.
sijui unanielewa? Kwa hiyo leo kawaonyesha watu jamii kama yeye mkweli na vitu anafanya kwenye mitandao ni vya kweli kwenye jamii.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Sawa sawa. Ndio.
Wengi hujua walikuwa waamini. Sasa si mnamjua yule mdogo wangu mjanja mjanja. Hata mimi ndo nikamwambia kwanza leo wengi wamenifurahisha. Huo mchele tunaenda kupikia mafuta ya Mwamposa. Yaani mchele kama vile una uzito fulani. Yaani vitu vingi. Kuna wengine wamesusa, kuna wengine wamechukua. Yaani kila mtu na imani yake. Si unajua kwenye tukio Kila mtu na imani yake.
Sawa sawa.
Wengi wengine wamechukua, wengi kama wewe umechukua.
Lazima nichukue, si ndio? Sasa kwa kitu kama hichi kwa kijana kama yeye inawezekana ikawa ni fursa pia kwa baadhi ya vijana, lakini pia sio kitu cha kawaida.
Fursa kubwa. Ngoja nikwambie katika maisha yako hivi, ndio maana naambia maisha hana mwenyewe, hakuna sofa. Sawa. Kuna watu wana kipato kikubwa kushinda yule mdogo wangu Godlove. Sio mnanielewa?
Sure.
Watu wana kipato kikubwa kushinda yule mdogo wangu Godlove. Angalau unamuona maneno maneno maneno, lakini anajitambua na uelewa. Nani anaweza akafanya event kama hii? Usifanye mchezo, riski. Hajatoka bure, katoa pesa. Sawa bwana. Na pesa ndio ikaleta tukio. Hivi sio mnanielewa? Nyie mmesoma waandishi wa habari. Maana mnamaliza vyuo tu mnakimbilia kushika maiki na makamera yenu. Wewe unajua maana ya kamera kwanza?
Ndio.
Kamera unajua maana? Maana kamera ina vitu vingi na maana nyingi.
Sawa.
Sio kumrekodi Dotto Magari. Kamera ina vitu vingi. Ujue taarifa, ujue dunia imekwendaje, watendee watu haki, sawa? Kwa hiyo hii ndio haki aliyofanya yeye mdogo wangu. Kuonyesha watu kama mimi ni binadamu kama nyie, msiniwekee mapungufu. Tuwe pamoja na nyinyi, mimi kama nyinyi.
Sawa sawa.
Hivi si unanielewa?
Sahihi.
Kuna watu wana kipato kikubwa kushinda huyu mdogo wangu. Sawa? Lakini hawawezi kufanya ibada kama hii. Wanafanya vitu vya kijamii, yani vya kinyume na maadili ya nchi.
Sawa sawa.
Sawa bwana?
Sure. Sio kidogo.
Vitu vya kijangili. Yaani mtu anatumia pesa yake anavyojua yeye. Ujue pesa ndo kila kitu. Pesa inaweza kufanya hapa mimi nikakwambia upigwe mpaka uzimie.
Sure. Sure.
Lakini kuna mtu pesa anaiogopa, anatumia kimaadili inavyotakiwa. Na kuna mtu pesa haitumii kimaadili, anatumia kama yeye pesa inavyoitwa pesa. Sio mnanielewa nyinyi waandishi wa habari?
Sawa sawa.
Kuna mtu anatumia pesa kimaadili na kuna mwingine hatumii pesa kimaadili, anatumia pesa kama inavyoitwa pesa. Yaani yeye analithamini lile neno la pesa, asamini maadili ya wenzie, asamini utu. Kwa hiyo pesa ni kitu kikubwa sana na kinafanya vitu vingi.
Sawa sawa.
Ujue pesa ndio imetukusanyisha hapa jamani.
Sahihi.
Kama sielewi au naongopa?
Sahihi. Sahihi.
Jamani wenzangu mlosoma.
Sahihi kabisa.
Hii yote tunaongelea ni pesa imetukusanyisha. Ina maana angekuwa muongo watu wasingetokea. Ina maana pesa yake ndo kanunua vitendea kazi, ndio kweli ndo tumevifuata vitendea kazi. Ina maana ni pesa imefanya kazi. Kwa hiyo Godlove mdogo wangu yuko sahihi.
Sawa sawa.
Maneno hayo ni ya kawaida. Hata mimi kaka yake nilivyoanza mpaka sasa hivi dunia inanitambua. Ujue kwanza nilikuwa sipokeleki mimi.
Sure.
Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi, mwenye nyanya, mwenye kitunguu huyo huyo shapigwa na soko zima la Kariakoo. Lakini sasa hivi nyie wasomi mnanisikiza mimi.
Sahihi.
Ndio maana narudia tena, maisha hana mwenyewe, asofaa kafaa.
Sahihi.
Maskini hana kiapo, fukara ashauriki.
Ndio.
Sio unanielewa?
Si ndio?
Sio unanielewa?
Sahihi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mimi, yani ujue mimi wanaonielewa ni wengi kushinda wasioelewa ni wachache.
Sure.
Mimi kwanza nakufundisha dunia ilivyo. Usikate tamaa.
Sahihi.
Hapa nina washikaji zangu kibao niliokuwa nao maisha ya zamani na kula nao sigara bwege. Lakini leo wananiona mimi natukuzwa, mimi watu wananiangalia, mimi watu wananishuhudia. Sio umenielewa?
Sure.
Kwa hiyo katika jamii yoyote unaomuona mpe hai. Mimi kuna watu zamani afe leo afe kesho, huyo huyo kaamka huyo. Kwa nini kaamka? Hata wewe nao ulishiriki. Wewe hapo. Sio unanielewa?
Sikuwepo.
Kwa nini kaamka Dotto Magari? Kwa nini kaamka kwa sababu jana afe? Sio unanielewa?
Sure.
Lakini yote anaojua ni Alwa. Lakini leo wanajitahidi waoe karibu na mimi. Wale walikuwa wanasema kwa nini kaamka? Si unanielewa?
Sawa sawa.
Wao ndo wanazidi kulike na kufollow. Unafanya vizuri. Leo kaona anafanya vizuri, lakini nyuma yale alikuwa haoni. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kutafuta jembe na mchanga. Mfukie huyo. Si unanielewa? Oya,
Sawa sawa. Kwenye hilo nalilozungumza.
namaanisha nyie mnaoniangalia wenye vichogo, wenye kukaa na simu zenu, bando lenu la songesha, una shughuli ya kufanya, tumetoka mbali, tumepambana.
Sure. Kabisa. Sawa sawa.
Yaani ukimwona mtu kwanza, mimi hela nimeipatia uzeni kwa umri wangu sawa. Sijaishika hela ujanani. Kwa hiyo niogope, niheshimu. Dunia naijua iko kiganjani wewe. Mimi naijua dunia kabla, mimi najulikana kwanza kabla hata simu. Kwa kuchukua vya watu. Ndio maana kwamba mimi dunia iko kiganjani. Yaani ukinifuatilia mimi utapoteza muda.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Alafu itakuja itakukosti. Mimi ndo mwenye jiji langu.
Sure. Ulichokizungumza hicho, jana nilikuwa Dodoma, nilikuwa nazungumza na legend Dudu Baya. Moja kati ya story akakuzungumzia Dotto Magari, akasema Dotto Magari ni miongoni mwa vijana ambao zamani sisi tuna hit tulikuwa tunawaona vijana nini, mambo yalikuwa mengi, lakini sasa hivi amebadilisha industry. Imefika hatua yeye unamtofautisha Dotto Magari sio chawa, ni influencer ambaye
Mimi ni influencer na nimewajiri watu waliosoma kwanza. Hilo utambue. Na watu 8 waliosoma. Wakaka 4, wadada 5. Yaani kila siku wananichomea ubani mimi niamke salama. Mimi ndo nawapangia kazi. Wewe leo utaposti, wewe leo utamsikiliza yule. Hivi sio unanielewa? Ndio maana nikamaanisha kuna watu walikuwa wanataka asiamke huyo. Kwa nini nikaamka? Lakini leo yule alikuwa anataka mimi nisiamke, leo ndo nimemwajiri. Jamani mnanielewa? Lakini nyie vichogo mnaoniangalia, viskolo kwinyo.
sio swala dogo kabisa.
Hamuishi bila kumwambia mtu huyo. Acheni, badilikeni. Maisha ya katalizmu haya.
Sawa, kwa sababu sasa
Maisha ana mwenyewe, mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Na ndo leo nyie wenye digrii mnamsikiza mimi mwenye zero.
sawa, kwa sababu Dudu Baya alikupongeza kwenye hilo, pengine kwa sababu ni influencer wa jamii, labda uliweke sawa hili jambo, kwa sababu jana kidogo.